Nikashindwa kuendelea kuangalia kilichokuwa kinafanyika mule ndani. Nikapiga hatua kutoka kule kichochoroni, nikarudi ndani. Nikajiambia hakika hii ni nyumba namba 47. Hakuna kinachoeleweka. Nikajiambia kweli yule mzee ni wa kufanya ule upuuzi. Nikarudi zangu uani na kukaa kwenye ile ndoo pale pale nilipokuwa nimekaa. Nikajiuliza sasa nitakaa hapa mpaka saa ngapi? Na tayari pameshaanza kukucha. Nikajiangalia nilivyokuwa nimevaa. Nilikuwa nimevaa pensi na singlet. Nikajiambia ngoja nioge nijiandae niende sokoni. Naweza kukaa hapa kusubiri, kumbe nasubiri mtu ambaye sijui atakuja saa ngapi. Nikajiuliza au nivunje ile kufuli. Nikajiambia nikivunja kufuli nitatafuta maneno na mambo ya umbea, sababu watu lazima watataka kujua kwa nini navunja kufuli. Nikajiambia ngoja niondoke zangu nielekee sokoni. Basi nikaoga kisha nikaelekea zangu sokoni. Nilikuwa nimewahi sana siku ile. Niliwahi sana kwenda sokoni. Nilipofika ikawa ni heri kwangu, sababu hapakuwa na wabeba mizigo wengi, na ndio ulikuwa muda ambao gari nyingi sana zilikuwa zinaingia sokoni. Nikafanya sana kazi mpaka kufika saa 5 asubuhi tayari nilikuwa nimeshapata pesa yangu nzuri tu. Nikaenda kwa mama ntilie wa pale sokoni kunywa supu. Nikawa kunywa supu na chapati. Wakati nimekaa naendelea kunywa supu na chapati, ghafla nikamuona yule bibi mtu mzima, dada yake Mama Shani, akiwa anapita na kuombaomba pesa. Alikuja mpaka pale nilipokuwa nimekaa na kunywa supu, lakini niliinamisha sura yangu ili asinione. Hakuweza kuniona. Nikajiambia huyu bibi ana ulemavu gani au ana shida gani? Mbona anajitia uombaomba asionao? Nikajiambia binadamu bwana. Basi mimi nikanywa supu yangu mpaka nikamaliza. Nilipomaliza nikawa nasikia sana uchovu, sababu nilikuwa nimefanya sana kazi, lakini pia nilikuwa nimechoka sana kwa kuwa usiku wa jana nilitumika sana na yule mama kipofu, halafu sikupata muda mzuri wa kupumzika. Nikajiambia inabidi nirudi zangu nyumbani nikapumzike. Siwezi kuendelea kukaa sokoni kwa usingizi ninaousikia, nahitaji kupumzika. Nikajiambia lakini chumba changu bado kimefungwa na sijui funguo anazo nani. Ninachofanya ni kuhisi tu kuwa yule mwanamke wa Baba Shani niliyelala naye siku ya kwanza ndio atakuwa ameondoka na funguo. Nikajiuliza sasa nikirudi halafu nikakuta chumba changu bado kimefungwa, nitalala wapi? Nikajijibu nitavunja kufuli. Basi nikatoka sokoni na kurudi nyumbani. Nilipofika pale nje ya nyumba barazani, nikakuta Baba Shani na yule bibi mtu mzima niliyomuona sokoni akiombaomba wakiwa wamekaa pale barazani. Nilipotokea tu, uso wa Baba Shani ukabadilika kabisa, kutoka kwenye hali ya kawaida kwenda kwenye hali ya kununa. Nikajiuliza kulikoni, mbona Baba Shani amenuna ghafla? Nikashtuka kidogo, nikajiuliza au yule shoga amemweleza kuhusu kilichotokea jana usiku. Nikajiambia kama atakuwa amemweleza itakuwa balaa kubwa sana. Basi nikawasalimia, hakuna aliyeitikia salamu yangu, sio yule bibi wala sio Baba Shani. Nilipoona vile mimi nikapita na kuingia ndani moja kwa moja, nikaelekea chumbani kwangu. Kufika nikakuta mlango wangu upo wazi, halafu pale mlangoni chini kumewekwa kizulia kidogo cha kupangusia miguu, kitu ambacho sijawahi kuwa nacho. Nikashtuka sana, nikajiuliza ina maana chumba changu kimepangishwa upya? Huku nikiwa na hofu, nikapiga hatua na kuingia ndani ya chumba changu ili nikajionee nini kinaendelea. Kuingia, sikuamini kumuona yule mwanamke wa Baba Shani niliyelala naye usiku wa kwanza akiwa amekaa kitandani. Pale kitandani alipokaa pametandikwa shuka safi nyeupe. Yeye alikuwa amekaa huku anapanga panga nguo kabatini. Kulia kulikuwa na kikabati kidogo cha vyombo ambacho ndani yake kuna vyombo. Pembeni ya mlango kulikuwa na kimeza kidogo ambacho juu kimewekwa jiko la gesi. Kwenye kile kistuli changu kulikuwa kumewekwa TV ndogo ya flati. Yule mwanamke bila kuniongelesha chochote akawa anaendelea na shughuli zake za kukunja nguo na kupanga kabatini. Nikawa sielewi kinachoendelea. Nikalazimika kumuuliza vipi, mbona sielewi? Akaniangalia kwa jicho la hasira, kisha akaniuliza uelewi nini sasa hapa? Nikamwambia sielewi, umepangishwa hichi chumba au ni vipi? Yule mwanamke akaniambia sikia wewe, wewe si umeshapata sababu ya kukaa hapa bure. Sasa mimi ninapokaa nilikuwa nadaiwa kodi, Tena nasumbuliwa kweli kweli na mwenye nyumba. Kwa hiyo nimeamua kuhamia hapa ili tukae wote bure. Kwa mshangao nikamuuliza tunakaa vipi wote? Yule mwanamke akaniambia, wewe sikiliza, hapa mjini mwanamke wa kumlala bure ni mkeo tu, wengine wote utalipia. Kwa hiyo wewe ndio ushakuwa mume wangu na mimi ndio nishahamia hapa. Kuanzia leo hiki ni chumba chetu, mimi sitotoka humu, labda utoke wewe, na ukileta ujinga wowote nitamwambia Baba Shani kama unatembea na mkewe. Kwanza hata huyo mwanamke wako Mama Shani nimeshamwambia kama ameamua kuwa mke mwenzangu sawa, ila ndo atulie tuli, akiinua mdomo tu namwambia mumewe. Tena nitamwambia kama nilimkuta amelala uchi ndani ya hiki chumba saa 7 za usiku. Nikabaki kimya na mshangaa tu yule mwanamke, sina hata cha kumwambia. Nikawa najiuliza, hivi huyu ana akili kweli? Nikamwambia, sikia bwana, hiki ni chumba changu, mimi nimelipa kodi hapa, kwa hiyo huwezi ukahamia tu halafu unaniambia kibabe kuwa tutakuwa tunaishi wote humu. Yule mwanamke akaniambia, nimekwambia sio kuishi wote, kuanzia sasa wewe ni kama mume wangu. Kwanza hapa namaliza kupanga hizi nguo, halafu unieleze vizuri jana usiku ulilala wapi, kwa sababu najua hukutoka nje ya hii nyumba. Mlango mkubwa wa kutoka nje ya hii nyumba ulikuwa umefungwa na ulifunguliwa mara moja tu Baba Shani alipoingia. Tena alifunguliwa na dada yake yule mama kipofu. Sasa sijui wewe ulilala chumba gani, nimekutafuta nyumba nzima sijakupata. Nikamwambia hiyo haikuhusu. Yule mwanamke akaniuliza hainihusu? Sawa, tutajua inanihusu au hainihusu, we ngoja. Mimi nikawa kama nimepigwa na butwaa, namwangalia tu yule mwanamke huku najiuliza sasa huyu nimfanye nini? Nikawa sina cha kumfanya. Nikatoka nje ya chumba changu, nikakaa kwenye ndoo iliyokuwa pembeni ya mlango wa chumba changu. Nikawa najiuliza sasa ina maana ndio nitakuwa naishi na huyu mwanamke? Sitakuwa vituko hivi? Huyu si kichaa kabisa. Ghafla mlango wa chumba cha Mama Shani ukafunguliwa. Akatoka Mama Shani. Alipotoka na kuniona nikiwa nimekaa kwenye ndoo pale pembeni ya mlango wangu, akaniangalia kwa kuninyali, akanipandisha na kunishusha, akasonya, halafu akapiga hatua na kuondoka zake. Moyoni nikajiambia mbona visa sasa? Kweli humu ndani nimeingia kwa kasi sana. Baada ya kujiambia vile, yule mwanamke akatoka kutoka chumbani kwangu, akaja kusimama pale uani pembeni kidogo ya mlango wa kuingia korido ya nyumba kubwa. Akaanza kuongea kwa sauti akisema, jamani majirani, halo wapangaji wenzetu humu ndani, jamani naomba mnisikilize, halo. Milango ya vyumba ikaanza kufunguliwa huku watu wakitoka kusikiliza yule mwanamke anataka kusema nini. Yule mwanamke akasema, naomba mniangalie vizuri, tena mniangalie vizuri kweli kweli. Nasema mimi nakaa hiki chumba, naishi na mwanaume wangu. Jamani, mimi ni kichaa. Narudia tena, mimi ni kichaa. Humu ndani nasikia watu hamjiwezi kabisa. Kwanza nasikia wanaume wote wazee humu ndani na mwanaume mmoja tu ndo kijana, halafu nasikia kaamua kuleft. Kwa hiyo rijali nyumba nzima hii ni bwana wangu tu. Sasa nisikie mtu anajisogeza au anaisogeza pua yake kwa bwana wangu, ndio mtanijua mimi kweli ni Ashura. Yaani mnione hivi hivi kama mweo tu, ila weu wangu mtaujua vizuri mtu akijichanganya kwa huyu bwana. Pale uani karibu wapangaji wote walikuwa wametoka kumsikiliza kwa jinsi yule mwanamke alivyokuwa anapiga kelele, mpaka baadhi ya majirani wakawa wameingia mule ndani. Baba Shani na yule bibi ambaye alikuwa sokoni akiombaomba, nao walitoka barazani wakaja kumsikiliza yule mwanamke anavyoongea. Baba Shani alikuwa akimwangalia yule mwanamke anavyoongea, halafu ananiangalia mimi kwa jicho la hasira. Baada ya yule mwanamke kumaliza kuongea, Baba Shani akaniambia, kijana, hebu njoo tuzungumze. Nikainuka, nilikuwa na hofu lakini nikajikaza na kwenda kumsikiliza. Tukatoka mpaka nje kabisa ya nyumba. Baba Shani akaniambia, kijana, vita unaviweza? Nikamuuliza, una maana gani? Akaniuliza, umeamua kunichukulia mwanamke wangu Ashura, utamuweza?
Nikamwambia mimi sijakuchukulia mwanamke mzee wangu. Yaani mimi mwenyewe nashangaa, ghafla tu mtu kaleta vitu vyake, halafu ananiambia kahamia, tutakuwa tunaishi wote kama mtu na bwana yake. Baba Shani akaniambia, kijana, mimi nimekuuliza utamuweza? Sijakuuliza imekuwaje kahamia. Nikabaki kimya, nikawa simuelewi Baba Shani anavyoniuliza. Nikamuuliza nitamuweza kivipi? Baba Shani akaniambia utanielewa, haina shida. Kisha akapiga hatua na kurudi zake ndani. Mimi nikabaki nimesimama, sijui cha kufanya. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Nikajiambia nikisema nimfukuze Ashura, lazima atamueleza Baba Shani kuhusu mimi kuwa na uhusiano na mke wake. Nikajiambia kweli hii nyumba namba 47. Nikajiambia hii nyumba imeshaanza kuwa chungu kwangu, nitahama humu, sitopaweza. Nikajiambia acha niende nikalale tu nipumzike, kwa sababu naona kichwa changu kinazidi kuvurugika zaidi. Basi nikapiga hatua nikarudi zangu ndani, nikaingia chumbani kwangu, nikaenda kupumzika. Nikawa nimepanda kitandani nimejilaza. Ashura akawa amechukua dekio na deki mule chumbani. Mimi nikafumba macho nikalala, usingizi ukanichukua. Nikaja kushtuka baada ya kuhisi nashikwa bega, kuamshwa. Nikaamka. Kuamka kweli ni Ashura alikuwa akiniamsha. Akaniambia amka ule chakula. Kuangalia alikuwa ametenga ugali mkubwa, dagaa, mchele, tembele na kachumbari. Nikamwangalia Ashura bila kumjibu chochote. Nikainuka nikanawa nikaanza kula. Naye akanawa, tukawa tunakula. Tukala chakula mpaka tukamaliza. Ile tunamaliza kula chakula tu, nikasikia mlango wa chumba changu unagongwa. Ashura akauliza nani? Nikasikia sauti ya kile kishoga kikisema mimi. Ashura akauliza wewe nani? Huna jina? Yule shoga akajibu, koma we bibi, mimi nina shida na mwenye chumba, wewe maswali mengi kama nani? Ashura akainuka kwa hasira huku akisema unasemaje we mbwa wewe? Yule shoga akasema mbwa nani? Mbwa mwenyewe. Wewe unanijua mimi wewe malaya wewe? Mbwa mama yako kaburini. We huna pa kulala, unawezaje kuniita mbwa mimi? Ashura akatoka kasi sana. Nikawa nasikia vishindo tu huko nje kama watu wanashikana. Nikainuka haraka nikatoka nje. Kutoka nikawa nawaamulia. Akatoka Babu Sele na Baba Shani, nao wakaja kugombelezea. Mimi na Baba Shani tukawa tumemshika Ashura, Babu Sele akawa amemshika yule shoga. Wakati sisi tumewashika, kila mmoja akawa anamtukana mwenzie, matusi makubwa kweli kweli. Wakatukanana sana. Yule shoga akamwambia Ashura, wewe utaama humu ndani, hatufugi malaya humu ndani sisi. Ashura akamwambia, malaya? Bora mimi malaya ni mwanamke kuliko wewe mwanaume unayefanya huo uchafu. Kwanza humu ndani tuna mabwana zetu, hatutaki mashoga humu. Yule shoga akamwambia, bwana wewe una bwana wewe? Una bwana, una gari la taka, bwana analala mpaka na mamama. Nikashtuka sana baada ya yule shoga kusema vile. Ikabidi nimvute Ashura kumuingiza ndani ili asiendelee kutukanana na yule shoga, sababu akiendelea yule shoga ataanza kuongea maneno yasiyotakiwa kusikiwa na Baba Shani. Nikamvuta Ashura nikamuingiza ndani. Ashura akawa anapapatika nimwachie, huku akisema niache, niache nimuonyeshe. Nikafanikiwa kumuingiza Ashura chumbani. Yule shoga akawa anaendelea kutukana na Ashura naye akawa anaendelea kutukana. Mimi nikawa namtuliza Ashura huku nikimwambia kwa sauti ya chini, tafadhali kaa kimya, usigombane na huyu shoga, ataropoka maneno huyo. Baba Shani atajua kama mkewe alikuwa humu ndani kwangu jana. Kabla sijamaliza kusema vile, yule shoga akasema, wewe huyo bwana yako au bwana yetu? Jana usiku umemkuta yule mama mtu mzima chumbani kwa bwana yako, ndio leo ukaona uhamie kabisa. Mwanaume alindwi wewe. Sasa kwa taarifa yako, jana nyinyi kawaacha chumbani mnagombana, akaja kulala chumbani kwangu mpaka asubuhi.